Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na coach Zuberi Mkalaboko, tunazungumza soka hapa, matukio mbalimbali, sajili pia vile ambavyo kuelekea msimu mpya mwaka 2026-27. Kwa hiki ambacho tunakiongea hapa, pia una nafasi ya kuachia maoni yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Hii ni weekend, karibu sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie leo mdau wetu ambao unatutazama hapa. Issue ambayo imekuwa kubwa sana wiki hii kuhusu kanuni. Rais wa TFF amesema kwamba timu ambayo haitoingia dressing room na ikifahamika kwamba hakuna shida yoyote basi itakatwa alama 5. Hii kanuni kwako wewe unaichukuliaje?
Kanuni ya kukata alama 5 ndio kanuni ya ufanisi iliyotungwa msimu huu. Inatakiwa kila mtu aipigie makofi sana, kwa sababu inakwenda kutuondolea matukio ya aibu. Mimi sio muumini wa matukio ya aibu. Dressing room zipo, timu haziendi, na sababu ya kutokwenda nazo timu zinatoa kuna kumwagiana dawa. Lakini sababu na hilo nimemsikia rais wetu wa mpira wa nchi akasema kwamba watanunua vifaa vya kuchunguza hayo madai na timu itakayobainika nayo itachukuliwa hatua. Nadhani uwepo wa hii kanuni ukienda sambamba na hivyo vitu vinavyosababisha hii kanuni makosa yatokee, itatusaidia, kwa sababu mpira wetu sisi viongozi na mashabiki hamtaki timu zicheze kiwanjani. Hata nyinyi mashabiki wanafiki kishenzi, hamtaki timu zicheze kiwanjani. Mko radhi mwamuzi akiwabeba mnasema nzuri, siku mkinyongwa nini mapovu, kukiwa teteza kumwagia dawa mnasema twende hivyo hivyo. Sasa kwa kuwa vitaletwa vifaa na utaalamu utakuwepo, maana yake dressing room zitakuwa salama. Na mpaka TFF wanaita vifaa washakubali kumbe tuna matatizo. Hii kanuni imeonyesha nguvu ya TFF na udhaifu wao, kwamba kumbe kulikuwa kuna shida, ilibidi wachunguze kabla ya kuleta kanuni, lakini wamechunguza, wamejiridhisha. Kwa kanuni iwepo, lakini sambamba na hiyo, na isiye ikawa kanuni watu waendelee kumwagiana dawa, ni hatari sana. Moja kitu ambacho kinatuuzi, mimi kinaniuzi kwenye mpira wetu, hatutaki kumaliza kasoro. Tunataka tuzione kasoro kama ni yaani mtu anayezungumzia kasoro kama mbaya na wivu. Hii ni tabia mbaya sana katika uwajibikaji. Na yule rais wa mpira ni kiongozi ambaye mimi naamini wakati mwingine usimlaumu kiongozi, anazungukwa na nani? Wanataka kumwaminisha nini? Hivi kuna mtu anaweza kaamka asubuhi tuanze kushambulia waamuzi? Karogwa. Waamuzi wakicheza virusi ndio tunashukuru Mungu. Lakini sisi tumefikia hatua tunavyosema waamuzi wetu sio kwa kuonea, ni makosa ambayo wakati mwingine ni zaidi ya ule udhaifu wa kibinadamu. Sasa haya hayawezi kuzuiwa kwa kuaminisha watu kwamba hayapo wakati tunayaona. Ni kujidanganya, ni mchana kweupe wa jua kali kama sasa hivi, funga nenda chumbani kwako, funga mlango, ziba macho yako, alafu mchana wa Ramadhani ufuturu, useme jioni. Ndio tunachokilazimisha. Lakini mimi nadhani kwa sababu tayari kanuni imekuja, iende sambamba na tatizo linatokana na nini. Kwa sababu kuwa na sheria bila kushughulika, kufanya proactive measure, kupambana na kitu ambacho kinafanya kosa litokee, inakuwa sio msaada pia. Nadhani hiyo ndio kitu kizuri na sote tunakiona kitakwenda sana kwenda kutusaidia hayo maeneo ambayo tunadhani tunazo tofauti.
Coach, kuna baadhi ya watu wanaona kweli zitafanya kazi kwa timu kongwe kama Simba na Yanga.
Si kanuni kwa ajili ya timu zote, kwani kwa nini ya Simba na Yanga? Simba Yanga nani?
Simba kweli au Yanga itakubali kukatwa alama 5?
Isikubali kwa sababu ni kanuni wale. Watoke kwenye ligi wakatafute ligi yao. Kanuni si. Kanuni zitaheshimiwa tu.
Mechi moja alama 3, alama 5 pengine zinatokea wapi?
Sikukukomesha adhabu. Kwani mtu anafungwa miaka 20 kabaka? Sasa mbona nimebaka mtu mmoja miaka 20 natoka wapi? Au miaka 30 au kifungo cha maisha. Sasa nimebaka mtu mmoja tu. Ni adhabu ya kutoa funzo.
Na hii pengine ya vilabu kusajili wachezaji wa kimataifa ambao wanapata nafasi ya kucheza timu ya taifa imekaaje?
Ni nzuri, lakini inabidi tuisimamie vizuri kwa sababu inaweza kuwa na madhara kwa sehemu moja. Unajua, imetajwa vilabu vile vya Ulaya na Amerika Kusini kwamba angalau wale watoke madaraja ya kati, lakini Asia na Afrika angalau mchezaji awe anacheza timu ya taifa na ligi ya kwake ya ndani.
Sasa tukisema kipengele cha timu ya taifa, maeneo ambayo tunapata wachezaji bora sana Ghana, Ivory Coast, Senegali, Mali, Nigeria. Kama kipengele kitakuwa mtu acheze timu ya taifa, mataifa hayo tutapata wachezaji wao. Kwa sheria inapoanza, mataifa hayo tutapata wachezaji wao. Sasa mchezaji wao anaweza kucheza timu hiyo ya taifa pale, kuja kwetu huko ngumu mno. Huyu Pacome anaitwaga kikosi cha watu 50 ndo anakuwepo Pacome unayemwona
Hapo kwetu ana ubora.
wewe. Kwa ikifikia wanataka watu wao 22, wasipomuita, oh, mbona hawajamuita? Ah, wamepata watu wao tayari. Umeelewa vizuri? Sasa tunazungumza katika mataifa ambayo kwetu sisi unahitaji, unapoweka masharti kama haya ni mazuri, lakini wakati mwingine unaweza kujikuta mnapata wachezaji wa Shelisheli, Sudani, Komoro, Afrika Kusini mara chache, Kenya, Rwanda, Uganda, hapo utapata, si ndio wenzetu. Lakini hii sheria kama kweli itakuwa kigezo mtu acheze national team na ligi yake kuu ya kwao. Bwana, sasa sijajua ligi kuu kwamba ukicheza ligi kuu unaweza kucheza, au kama ni sharti lazima ucheze national team. Mchezaji wa Ghana, Rwanda, Ghana, Senegal, Cameroon hatutawapata. Hatutawapata kirahisi kwa sababu wao wana wachezaji ambao krimu zao za Ulaya ndo wanakuja nazo. Kwa hiyo tunataka tunaambulia mataifa ya huku chini, lakini kama itakuwa imezungumza tu mtu anayetoka ligi kuu ya huko na nini na nini itakuwa sawa. Nadhani ni hivyo, lakini kama itakuwa kama ilivyo, oho, tutakuja kuchachisha mboga wakati wa kula hapa. Nakueleza.
Pengine kwa yote ambayo alizungumziwa ile siku na rais wa TFF, tutegemee labda ligi msimu huu unaoanza itakuwa ni bora zaidi.
Bila shaka ligi yetu inazidi kupanda ubora, na mimi nilikuwa nikisema mara zote, na nilichovutiwa sasa hivi ni hata mfumo wa usimamizi wa ligi na kanuni kufanya mabadiliko, baadhi ya kanuni muhimu, ikiwemo hiyo ya usajili, ikiwemo hiyo ya timu zetu, namna ambavyo zitaratibu ushindani. Nadhani panahitajika umakini wa usimamizi na uwajibikaji. Unajua si tatizo sio sheria, uwajibikaji kwenye sheria ukoje. Hayo ndio maeneo ambayo tulikuwa na udhaifu, na viongozi wetu wa mamlaka ya mpira ya nchi wanatakiwa waliangalia hilo. Rais wa mpira akasema waliangalia hilo na wajaribu kuangalia maoni ya wadau juu ya maeneo yenye mapungufu kuyafanyia kazi. Uzuri una usikivu. Juzi walikuja na sheria kutumaliza sisi waandishi wa habari. Walikuja na sheria kujipa jukumu la bodi ya ithibati. Lakini nafikiri waliona hawana mamlaka nao wamekausha. Sasa waangalie mambo ya mpira. Unajua usiangalie watu wanakukosoa nini. Hebu rekebisha makosa. Unajua uadilifu ndio kinga ya kukosolewa. Tenda uadilifu, rekebisha makosa yako. Hakuna mtu mwehu utaikosoa mamlaka kwenye makosa mazuri. Mbona mimi nimewasifia hapa sheria hii ya kukata alama 5? Lakini nilisema mimi miaka mingi sema wakata alama hawa. Wametusikia. Kwa hapa ndio pa kuwapongeza. Pesa wanalipa. Si ndio tupakuwasikia. Kwa nini tusiwasifie TFF? TFF tunawasifia, wanatusikia. Vitu vingine wanatusikia. Vile ambavyo na wao wanaviona. Lakini ukosoaji ule nao wauangalie, waupime. Wala wasituone wabaya sisi. Hatuna ubaya wote. Tunaongea vitu wakati mwingine vyenye makosa. Mimi nawasifia kwa sababu wametusikia. Mimi nimesema sana msimu wakati ya alama wanaoleta ulozi hawa, wanaokimbia vyuma. Someka sheria. Wanatusikia. Lakini haya waamuzi na nyinyi mtusikie, hawa kaeni nao. Sasa hivi wameleta VS. Unajua VS ni teknolojia nzuri sana. Wanasema football video. Kuna ile VS ni teknolojia ambayo inasaidia kucontrol pia nje ya VAR, video assistance referee. Ni football.
VAR.
VS ndio tunataka kuitumia. VS video support, football video support VS. Sasa VS itatusaidia kwa sababu VS sio kama VAR. Yenyewe haina kamera nyingi. Inatunasa tu kusirisha kama goli au sio goli
Hapo uwanjani.
uwanjani. Lakini namna yake kutumia tofauti na VAR. VAR kuna timu ya VAR itakwambia atampigia mwamuzi hapa kuna shida bojo wange. VS kuna pitch monitoring, kocha mkuu kama hayupo au kocha msaidizi na kapteni, kukiwa kuna tukio lenye shaka, kocha mkuu anaomba, refa anakuja inamwambia tupitie tukio. Unatupitia. Nzuri, ni nzuri. Kwa sisi itatusaidia kwa sababu haina gharama kubwa. Ina kamera kama 4 mpaka 5.
Bongo itoleta migogoro.
Ndio tunaenda kutumia safari hii, kasema kwa nani? Wallace Karia. VS tutatumia. VS mnatumia, mnaweza kutumia hata kamera za Azam zinawasaidia kwenye VS.
Mechi zenye pressure itoleta migogoro.
Haiwezi kuleta, yaani mradi tu kuna kosa, tena inatoa nafasi kama mara mbili katika mechi kwa mtu kuomba. Unaomba kuna tukio ambalo lina utata.
Sio kama VAR ambao tayari kuna waamuzi wake wapo wenyewe, watakaa wataangalia tukio likitokea, mwamuzi utatakiwa uje ureview ujiridhishe na hiyo, lakini VS unatakiwa uiombe, bwana, hii tukio na utaratibu, niangalie refa. Anaenda kwa fourth official yule pale, anamwambia coach, anamwonyesha ishara, anamsimamisha bench, watu wanakwenda wanafanya VS nzuri.
Tuta.
Tuna hofu ile goli au kadi iliyotolewa sio, au kuna faulu hajaiona, kwa wanaenda wana review wakijiridhisha, afa maamuzi tuenda kuja kutumika.
Neno lolote la mwisho Coach Mkalaboko, unawaambia nini wadau wa soka?
Ligi yetu itakuwa na ushindani sana msimu huu. Timu nyingi zimejaribu kurekebisha makosa yao na kutaka kuongeza ubora wao. Kwa hiyo tutakuwa na ligi ya ushindani.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Asante sana, asante sana.
Umesikia mengi sana ambayo tumeyazungumza hapo. Pointi ya msingi kupata update nyingi sana za kisoka exclusive kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, kule tunakuwa tuna video fupi fupi ambazo tunaziweka pale. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tuko pale Buguruni Rozana mkabala na Kuteza Polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali pale, tupo Temeke Sudani pia kona ya kwenda Tandika, tupo Mikwambe Mali Asili Kigamboni, tupo pia pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada na Tuangoma kwa Sako. Tunatoa huduma mbalimbali kwa wanawake, wanaume, watoto pia, nikimaanisha marika yote na kwa jinsia zote. J&R Mtita Unisex Saloon pia hapa bwana utapata huduma mbalimbali kama kunyoa mitindo yote ya nywele shilingi 2000 tu za Kitanzania, halafu huduma ya kuosha pale ni bure kabisa. Pia tuna huduma nyingine pale kama kuweka black, kupaka bleach na rangi nyingine zote za nywele, wave, karibu sana kwenye huduma hizo. Pia tuna huduma za ngozi kama kufanya scrub za aina zote, tunafanya facial au steamer, tuna huduma ya kufanya pedicure na manicure. Pia tuna saluni za kike kwa wale wadada, wakina mama, watoto wa kike ambao wanataka kupendeza, karibu sana katika saluni zetu za kike upate huduma bora, huduma kama za kutengeneza nywele. Pale utasuka mitindo yote ya nywele, ile mitindo trending, mitindo ya kiasili, lakini pia mitindo ya kisasa. Wale ambao wanapenda kubo dry, kuosha nywele zao, kupaka makeup kwa bei nafuu kabisa. Tuna simple makeup na makeup za aina zote. Wale ambao wanazingatia sana mionekano yao, wale wadada ambao kwenye kucha wanazingatia sana rangi za kucha au kubandika kucha, karibu sana, kuweka kope, kutinda nyusi, zote kwa bei nafuu, na pia kubwa tunapamba maharusi wa aina zote kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Bana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anapendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.